E bwana, mambo vipi? Karibu tena katika chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani. Kubwa zaidi ni kufahamishana na kupeana zile tipsi za kimichezo zilizofanya vizuri katika masuala ya kimichezo. Kumbuka dirisha la usajili lipo wazi bwana, hivyo taarifa ni nyingi, nani katoka, nani kaingia, nani kaachwa, bali baki na sisi kwa kugusa tu neno subscribe. Ushagusa tu neno subscribe, kila habari tunadondosha humu ndani, hususani maswala ya kiusajili, basi takufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, yani notification. Hivyo subscribe kwa sasa ili usipitwe na habari zetu zote, hususani maswala ya kiusajili. Kumbuka dirisha dogo la usajili lipo wazi. Sisi kila siku tutadondosha habari mpya humu ndani ili usipitwe na habari zetu. Gusa tu neno subscribe, kila habari tunayodondosha humu ndani hususan masuala ya usajili, basi takufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, yani notification. E bwana, leo nina tipsi kutoka pale katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Simba bwana wamerejea kwa mara nyingine tena, ikiwa ni safari ya tatu kurejea tena katika klabu ya Azam FC wakihitaji saini ya kiungo mshambuliaji Finest of Zanzibar, namzungumzia Faisali Salum ambaye amekuwa kivutio sana kwa kocha Fadlu Davids, hivyo anaomba mjumuishe. Hivyo Fadlu Davids ameomba uongozi wa klabu hiyo wekundu wa Msimbazi Simba ufanye juu chini ili kuweza kuipata saini ya kiungo mshambuliaji huyo wa Kizanzibari Faisal Salum kutoka katika viunga vya Azam FC. Simba wamerejea mara nyingine tena katika uongozi wa Azam FC na msimu huu ama katika ujio wao huu kwa mara ya tatu wamekwenda na kitita ama ofa nono ya USD dola 230,000 sawasawa na 230,000 kwa ajili ya kumng'oa Faisal Salum ndani ya viunga hivyo vya Azam FC. Basi hili ni dili ambalo linasubiriwa. Simba wameshapeleka ofa yao nono na anachosubiria tu ni majibu kutoka kwa Azam FC. Azam FC wao hawana shida na kumwachia Faisal Salum. Wao wanachotaka tu ni timu ije mezani waweze kuelewana mambo yanakuwaje. Wakishaelewana basi wao hawana kipingamizi, kwa sababu tayari Faisal Salum alishawaambia uongozi huo wa Azam FC yeye anatafuta changamoto nyingine, anahitaji changamoto nyingine, hivyo yupo tayari kuondoka katika klabu hiyo ya Azam FC. Ataondoka vipi? Ni Simba basi waweze kuwasilisha kuwasilisha ombi lao hilo ama ofa yao hiyo kunako viunga vya Azam FC. Wao Azam hawana shida wapo tayari kumwachia Faisal Salum, na Faisal Salum yeye pia alishawaambia uongozi wa klabu hiyo kwamba yeye ataondoka muda wowote endapo mkataba wake umebakisha mwaka mmoja tu, hivyo huenda timu yoyote ambayo inakuja kama utaelewana, basi ataweza kuondoka, na klabu ambayo inapewa nafasi kubwa ya kumsajili Faisal Salum, kama si dirisha dogo la usajili, basi itakuwa dirisha kubwa la usajili, basi ni klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Simba wanataka wamchukue Faisal Salum, kama si kwa pesa ya kumnunua moja kwa moja, basi waweze kumchukua kwa mkopo wa muda mrefu, ili pindi mwaka mmoja ambao aliosalia katika viunga vya Azam FC, basi utamkuta katika klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba, na wao Simba watakuwa tayari wameshampata moja kwa moja Faisal Salum. Basi hizi ni habari kutoka pale katika viunga vya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Simba kwa sasa wamerudi na ofa nyingine tena ya USD dola 230,000 wakisha kwamba wanampata ama wanaipata saini ya Faisal Salum ndani ya viunga vya Azam FC. Mpaka sasa Faisal Salum bado hajasaini mkataba ndani ya viunga vya Azam FC, na anachosubiri tu endapo kuna timu italeta ofa nono, basi yeye huenda akaondoka katika klabu hiyo ya Azam FC, kwa sababu amesema kwamba anahitaji changamoto nyingine. Hivyo tayari na Azam FC wao wameshamfungulia milango Faisal Salum, basi wao wanahitaji tu klabu inayomhitaji basi ije wakae mezani waweze kumalizana. Basi hii ni habari kutoka pale katika viunga vya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba juu ya kuhitaji saini Ya Faisal Salum kutoka katika viunga vya Azam FC, ambapo Azam FC wao hawana kipingamizi chochote kumwachia Faisal Salum. Wanachotaka tu ni klabu ambayo wanamhitaji, basi waje mezani waweze kuzungumza naye. Faisal Salum amesema kwamba anahitaji changamoto nyingine, hivyo kama kuna klabu kama Simba wako serious kweli, basi huenda Faisal Salum tukamwona katika viunga vya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, kama si dirisha hili dogo la usajili, basi itakuwa dirisha kubwa la usajili. Basi baki na sisi hapa hapa kwa stori zote za usajili kitaifa pamoja na kimataifa. Kumbuka dirisha la usajili lipo wazi, hivyo kila tetesi tunazidondosha humu ndani katika chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani. Unachotakiwa tu ni kugusa tu neno subscribe, utakuwa umesha subscribe. Kila habari ambayo tunadondosha humu ndani utaipata katika simu yako ya mkononi, yaani notification. Hivyo tetesi za usajili zipo nyingi bwana, nani katoka, nani kaingia, nani kaachwa, bali baki hapa hapa katika chaneli hii ya habari za michezo na burudani. Uungane na maelfu ya Watanzania ambao wanafuatilia chaneli hii kwa ukaribu kabisa. Hivyo ungana nao kwa kugusa tu neno subscribe. Kila habari ambayo tudondosha humu ndani basi takufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, yaani notification. Kama huja subscribe, gusa tu neno subscribe. Kila habari tudondosha humu ndani itakufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi. Leo tulikuletea tips kutoka za lako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba juu ya kuhitaji saini ya Faisal Salum ambaye tayari Simba wamepeleka ofa ya USD dola 230,000 wakisha kwamba wanampata Faisal Salum ndani ya viunga vya Azam FC. Tusubiri tuone Faisal Salum ataondoka kuelekea katika viunga vya Azam FC ama viunga vya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ama atabakia hapo katika viunga vya Azam FC. Gusa tu neno subscribe, kila habari ambayo tunadondosha humu ndani itakufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, yaani notification.